Tena kama Gigy Money kabadilisha dini kwa sababu ya mwanaume, basi kaula wachuya. Na kama kabadilisha kweli dini kwa ajili ya mwanaume, basi kaula wachuya. Kwa sababu ukibadilisha dini kwa ajili ya mtu hauwezi kufika mbali na hicho ulichokibadilisha. Matokeo yake kama ya Wolper Stylish. Wolper Stylish alibadilisha dini kwa sababu ya Harmonize, akawa anaitwa Bi Hadija. Vilienda wapi? Vilienda wapi? Karudi kwenye dini yake, kaolewa na Rich Mitindo.
Lakini hakuolewa.
Hapo hapo tulia kama moja.
Ameolewa nani?
Tulia kama moja.
Hakuolewa.
Hakuolewa, lakini alikuwa anatarajia kuingia kwenye ndoa.
Mungu hakupanga.
Na ngoja, na ndio maana Gigy kabla hakuingia kwenye ndoa kanini kabadilisha dini, alafu ndio kaingia. Naendelea. Ukibadilisha dini kwa sababu ya mtu hufiki mbali. Badilisha dini kwa sababu umekubali ile dini ambayo utakayoenda kuishi nayo na umekubali na matendo na sheria za ile dini. Sijui umenielewa vizuri. Narudia tena. Gigy Money yeye ni Muislamu. Maybe awe amebadilisha dini kwa sababu ya jina, maybe. Lakini kama kabadilisha dini kwa sababu ya matendo ya dini hii ambayo aliyoingia na anaipenda, basi inabidi aifuatishe vile ambavyo inavyosema. Narudia tena. Mchicha ama mbuyu ulianza kama mchicha.
Ewa.
Mimi sisemi kwamba abadilike ghafla binivu. Kuvaa vizuri sijui kunini nini, sisemei hivyo. Ila ninachosemea mimi, mwanzo alikuwa anaonyesha mewata, kifua chote kipo nje, si ndio? Sasa hivi kashaingia kwenye himaya ya mtu mwingine, yuko kwenye himaya ya mwanaume wake, basi aache kuonyesha kifua wazi, lakini vile vimini vyake aendelee navyo. Kifua anaanza taratibu, kifua nini akifunike, sijui umenielewa? Kwa sababu alichokivaa pale na alichokuwa anakivaa kabla ya yeye kuingia kwenye ndoa ni vitu viwili, yani ni kitu kimoja kile kile. Na ndio maana nasema ili aanze kubadilika taratibu, aache kutuonyesha kifua cha kwanza. Ngoja kwanza, cha kwanza. Yaani kifua kilivyolala vile, kama mimi nilivyokuwa nalala darasani, hata mimi nilikuwa silali vile. Sijui umenielewa? Cha kwanza. Lakini cha pili, kama Tariki kweli amemruhusu Gigy Money avae vile, Tariki ana dhambi kubwa sana kwenye hilo. Kwa sababu kama mume ambaye unayemcontrol mwanamke wako na tayari umeshakuwa mume wake, unapaswa kumfuatilia kwenye mienendo yake. Kama Tariki kweli amemruhusu Gigy Money avae nusu utupu wa namna ile, kwenda kuonyesha mali yake yeye mwenyewe Tariki kwenye hadhira ya watu ile, basi Tariki ana dhambi kubwa sana kwa Mungu. Sijui umenielewa? Ehe, na narudia tena, kwa kubadilika kwake kwa Gigy kutaanza taratibu, kwa sababu kampata mtu sahihi. Tariki ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana. Na mimi pia nilishawahi kuzungumza na Tariki kwa kupitia kwa Gigy. Nilimpigia simu Gigy, alikuwa amelewa. Gigy si unajua mtu akilewa anavyojibu. Tariki akaja akanipigia simu akaniomba radhi na nini, nikamwona ni mtu mzuri sana Tariki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo for one way or the other, kubadilika kwa Gigy kuna depend na yeye mwenyewe aamue. Sijui umenielewa? Aamue yeye kwamba mimi nimeshakuwa wa namna hii, natakiwa kuishi hivi, natakiwa aamue yeye.
Ataamua. Kama aliamua kubadili dini.
Sijui umenielewa?
Kama aliamua kubadili dini.
Ameamua kubadili dini, ndio maana nimesema kama kabadili dini, mbona kidole chake kinakuja mpaka huko? Hebu nyosha.
Kama aliamua kubadili dini.
Ndio maana kinakuja.
Kama aliamua kubadili dini, naamini na mengine yote atabadilika.
Wewe kidole kitari chao cha hicho. Nakwambia kama kaamua kubadili dini kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa ama kwa sababu ya Tariki, Gigy hawezi kubadilika.
Zara, mimi siwezi mimi mtazamo wako baki nao na mimi nibaki na mtazamo wangu.
Narudia tena jamani, niko live. Yani nakwambiaje? Sikiliza, kila mtu abaki na maisha yake. Kama Gigy, ngoja, kama Gigy kabadilisha dini kwa sababu ya Tariki, yale mavazi hawezi kubadilisha.
Atabadilisha
Lakini kama kabadilisha dini kwa sababu ya kuipenda dini ambayo aliyoingia, basi anapaswa afanye dini inavyohitaji.
taratibu. Alikuwa ni dada ambaye anajiuza, umeelewa? Mfanyabiashara wa magari wa Zambia akakutana na yule dada. Nikitumia hii lugha nitaeleweka, lakini naomba radhi kwa hili. Yule dada akawa ni mnywaji pombe na mavazi yake si mazuri. Kwenye kikao nimekaa mimi Mariam, nasimulia na nasimulia tena. Yule bwana akabidi amjue yule dada, akamjua kwa nini umeamua kujihivi, akajielezea, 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 akajielezea. Shughuli ilifanyika PTA pale Sabasaba. Mimi Mariam nilikuwa miongoni mwa vikao, mimi Mariam nilikuwa miongoni mwa ambao nilikuwa nahudhuria.
Yule baba akaamua kumuoa yule dada, lakini yule dada alibadilika kwanza kuacha ile kazi. Alikuwa anafanya vile kwa sababu asomeshe wadogo zake. Mama yao aliwakimbia akawaacha. Baada ya hapo dada akapambana ili wadogo zake wasome, lakini akapata mwanaume wa maana, mfanya biashara wa magari Zambia. Yule bwana akawa ananiambia, Mariamu, sasa hivi naenda anabadilika, nguo fupi avai, anavaa nguo hizi. Naambia nenda naye taratibu. Na mara ya mwisho yule baba nikutana naye Buguruni, anasema Mariamu, mke wangu bado kitu hiki pombe tu. Nikamwambia hawezi kubadilika mara moja, ila itafika mahali atabadilika. Na ni kweli yule dada sasa hivi, maana sasa hivi sio dada, ni mama, kwa sababu shakuwa mama, kwa sababu ni muda mrefu, hataki kuisikia kitu kinachoitwa pombe. Ukikutana na mavazi yake huwezi kujua ndio yule dada ambaye alikuwa anajiuza. Nikiongea kwa lugha hii nitaeleweka, lakini naomba mniwe radhi katika hili. Ni dada ambaye leo hii kawa ndio mshauri wa maisha, kwa sababu aliyapitia maisha. Unajua huwezi kuwa mshauri pasina kuyapitia maisha. Ni sasa mtu hawezi kuniambia yeye hajaolewa afu akae nielimishe swala la ndoa.
Nakusubiri tu malize.
Umenielewa? Kwa hiyo kwamba mimi leo hii si kwamba namtetea GIGY, lakini naamini GIGY Money atabadilika. Kubadilika kwake kukoje? Nakupa vipengele vitatu. GIGY ana masomo wawili. Umenielewa? Ana somo yake na ana mwelimishaji wake wa maisha. Umenielewa? Lakini watatu ni mama yake mzazi. Mama mzazi, mimi yule kashamfundisha GIGY maana ya kuishi na mume, kashamwelimisha GIGY maana ya kuishi na ndoa. Lakini mama anayemjua GIGY atamuelimisha GIGY Money. GIGY Money mwanangu, watu hatuendi hivyo, watu tunaishi hivi, watu tunakaa hivi. GIGY Money naamini atabadilika tu, kwa sababu GIGY Money naye ni mwanadamu, amebadilika Snura, ataacha kubadilika GIGY Money?
Inshallah. Sawa, naomba nizungumze hivi.
Mzee namna hiyo. Siwezi nikamzungumzia GIGY vibaya, kwa sababu ona mtazamo wako na mimi na mtazamo wangu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwanza ile shughuli ilitakiwa aina gani ya mavazi? Ni yale. Hilo la kwanza. Pale asingekwenda na dera. Ni kweli.
Ni kweli, lakini hakuna alionyesha MEWATA migomba.
Pale akavae dera. Ngoja nikwambie kitu.
Kwa hiyo ile shughuli watu walikuwa wanaonyesha MEWATA.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua mtu hata nyumba haijengwi kwa mara moja. Unaweza ukajenga, unaweza ukajenga, anaweza kajenga nyumba kwa miaka 5, mwingine anaweza kujenga nyumba kwa miaka 10, mwingine anaweza kajenga.
Ndio maana nikasema tulitegemea aanze taratibu.
Kwanza tukumbuke GIGY Money ameishi muda mrefu peke yake. Ana maamuzi yake, anaweza akajitolea. Lakini sasa hivi yuko kwenye himaya ya mtu. Mpaka kufika hatua ya kubadilika, atabadilika taratibu. Unaweza ukamshangaa ukasema GIGY Money yule aliyekuwa amevaa nguo huku pako wazi.
Nikuulize kitu.
Ngoja nikwambie kitu Zara.
Naomba nikuulize.
No.
Utaendelea na kuuliza kitu.
Niulize.
Kuslim jina na kuslim kwa nia ni vitu viwili tofauti.
Zara, anaweza mtu akawa yupo kwenye hiyo imani lakini matendo yake
Mimi nimesemaje?
nafsi. Ngoja ni
Mimi nimesemaje? Kwa GIGY Money hawezi kubadilika moja kwa moja. Yani hakuna binadamu wa hivyo.
Sasa ndio mimi nilikuwa nataka niende huko.
Sawa, lakini
Wewe umezungumza na mimi niache nizungumze.
na pale hakuna mtu ambaye aliacha MEWATA nje.
Ngoja nikwambie, usimpangie mtu.
Endelea.
Yaani ngoja nikwambie, yule aliye hajaacha MEWATA katoka kwake kwingine na GIGY katoka zake kwingine.
Sijampangia mimi.
Naomba nikwambie kitu. GIGY tunayemjadili hapa, inawezekana akaweza kubadilika. Kubadilika mtu, ndio maana nikwambia hata nyumba inajengwa kwa miaka 10. Kuna mtu anajenga nyumba miaka 10, kuna mtu anajenga nyumba miaka 5. Huwezi kufumba macho na kufumbua ukambadilisha mtu, hata kama kweli kabadilisha dini. Vitu vinakwenda taratibu, kama mtu aliyemuona namna ile. Ni sawa sawa unataka mtoto wako nyumbani aswali, huwezi kumkemea. Taratibu wanangu, njoo. Lini mtabadilika mkafanya ibada? Lini mtabadilika? Yaani taratibu taratibu. Naamini hata Tariq si kwamba anapenda vile, lakini kumbadilisha kwake, kama aliweza kumbadilisha dini, Naamini ana uwezo wa kumbadilisha tena GIGY na akabadilika.
Iko hivi.
Ngoja nikwambie kitu.
Endelea, endelea.
Kama Tariq kaweza kumbadilisha GIGY, naamini ana uwezo wa kumbadilisha dini, basi ana uwezo wa kumbadilisha mienendo yake yote, akambadilisha taratibu.
Kama kambadilisha dini GIGY.
Kwa sababu toka GIGY ameolewa, naamini ile ndo jana ndo shughuli yake ya kwanza kutoka. Sawa? Na mpaka anatoka, mpaka anavaa na mpaka anatoka, naamini Tariq aliridhia. Kuridhia kwake kivipi? Nishakutolea mfano. Kuna dada, nitumie lugha hii ndio nitajadili hapa kuhusiana na mavazi ya bibie mdogo wangu GIGY Money, Mama Maira.
GIGY Money, sawa. Sasa Maira. Sasa bwana, GIGY, ngoja nirudie kutoka mwanzo. Nilisema hivi, tukizungumzia wasanii ambao wameingia kwenye ndoa ama wapo kwenye ndoa, tunamzungumzia Nandy. Na unamwona Nandy anavovaa. Nandy anavaa jamani, mashallah, anavaa vizuri sana Nandy. Tunamzungumzia Zuchu, hao wote ni wasanii na wapo kwenye ndoa na bado wanaendelea kuvaa vile vinguo vyao vile vya kisanii sanii. Na pia vile vile tunamzungumzia GIGY Money, Mama Maira, mke wa Tariq, Mrs.
Mrs. Tariq.
Tariq original kabisa, umeelewa? Lakini kwa GIGY Money ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu GIGY Money amebadilisha dini. Kwa hiyo wale wengine wameingia kwenye ndoa na dini zao ambazo walizozaliwa nazo, lakini kwa GIGY imekuwa ni tofauti kwa sababu kabadilisha dini. Umenielewa vizuri? Sasa GIGY kubadilisha dini, kubadilisha kwake dini inaonekana kama vile ametucheza shere hivi kwa kile alichokivaa kituko kwenye ile shughuli ya jana. Umenielewa? Kwa sababu mtu ukibadilisha dini hatutegemei na hatukulazimishi ubadilike moja kwa moja, we sio Mungu hivyo.
Ewa.
Utaanza kubadilika taratibu. Na kwenye kubadilika taratibu inawezekana ikawa matendo au mwenendo.
Ewa.
Lakini hauwezi kubadilika matendo bila mwenendo wako kubadilisha, na mwenendo unaingia kwenye mavazi na kwenye namna ya kujistiri. Sijui umenielewa vizuri? Kwenye namna ya kujistiri, kama unavaa kipensi, utaacha kipensi, kiduksi. Kiduksi ndio kile kiko katikati ya mapaja. Utaacha kuvaa kiduksi, utaanza kuvaa suruali. Kama ulikuwa unavaa mewata zipo nje, utaacha kuvaa mewata zipo nje, utavaa nguo nzuri ambayo haionyeshi mewata.
Kabisa.
Kama ulikuwa unakaa kichwa wazi, utaanza kwa taratibu taratibu, utajifunika vilemba, siku nyingine utatoa, utajifunika, utatoa, siku nyingine utajikuta umeweza. Kwa hiyo kwa GIGY yeye tunamwona kaslim kwa dini tu, kwa kubadilisha dini tu, ila kwenye mambo ya mavazi bado ni changamoto. Umenielewa vizuri? Kwenye mavazi yeye bado ni nini? Ni changamoto.
Changamoto.
Na ukiangalia ndoa yake bado mbichi. Hatukutegemea kumuona na tuonyesha mewata nje kama vile, kiasi cha kwamba alikuwa anasubiri Ramadhani ishe tu arudi.
Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kisofa chetu kinasema kwamba kuna haja ya msanii kuonyesha maeneo yake ya mwili hali ya kuwa kaingia kwenye ndoa hivi punde. Umenielewa vizuri hapo? Tukizungumzia wasanii ambao tayari wameingia kwenye ndoa, tutamzungumzia Nandy, si ndio? Kwa sababu Nandy ni msanii na anafanya muziki, tutamzungumzia Zuchu, tutazungumzia na wasanii wengi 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 wengi. Lakini kwenye kesi ya GIGY Money ni kesi ambayo ni tofauti. Sijui umenielewa? Kwenye kesi ya GIGY Money ni kesi ambayo ni tofauti.
Utofauti wake ni nini?
Utofauti wake ni nini?
Na kusikiliza.
Naendelea. Utofauti wake yeye ni pale ambapo siku ile Shehe Walidi alipoamua kumbadilisha kutoka imani moja kwenda imani nyingine. Hiyo ndio tofauti ya GIGY Money na ndoa zingine zote zilizopita. GIGY Money tulikuwa tunamtegemea kwa asilimia kubwa, asilimia 99, abadilike kidogo kwenye mavazi. Sisemei kwamba aache anachokivaa, hapana, ila angebadilika kidogo kwenye mavazi. Tunaona mewata zote zipo nje. Mewata imelala kuliko mimi nilivyokuwa nalala darasani.